Hapa ndipo tutakuja kuketi. Hapa ndipo kila mtu anakuja kuketi. Yaani huje tu keti kwa hii kiti hapa. Ya? Aya, uketi kwa hii kiti hapa, nikuhubirie ukiwa hapa. Utoke kwa hizi viti, upande madhabahu pale. Ukishuka kwa ile madhabahu, mchawi wako no more, matatizo no more, shida no more. Bwana atakuwa tayari ametenda miujiza na ishara imebadilika. Bwana akakubariki na Mungu akatenda wema. Kwa hivyo maji, bila kuharibu wakati, ni kusema ya kwamba unapotazama katika runinga yako na wewe ambaye huko kule, unaweza ukachukua hatua na ukaamua ya kwamba utaweza kufika bila kukosa. Kwa hivyo mimi nataka nikuombee safari njema na niombe Bwana akusaidie usije ukakosa kufika. Maana mimi I know the devil, najua shetani. Shetani anaweza kusababisha hata ulale oversleep, ustukie saa 8 kama ibada imeisha. Mimi najua shetani sana, usione kama mimi sijui, mimi najua. Unaweza ulala ukiamka mke wako akakuweka ngumi hapa tu ukafura, ukasema sasa naenda church na nimepikwa na mama. Hata akikupiga wewe kuja uniambia apostle, ukipata pale kwa madhabahu niliamka vizuri mama akanipiga kofi. So mtazamaji, kwa ufupi ni kwamba ukitazama ka the whole church yote hapa, kuna hii floor na tuko na floor ya juu. Kuna floor ya juu na kuna floor ya kule nyuma. Hapa tu ni main mahali madhabahu yapo. Kwa hivyo tuko tayari, we are prepared and I am ready for you. And Mungu aliyeniita ako tayari kwako. Mungu aliyenituma ako tayari kwako. Ni wewe tu uchukue hatua useme na mimi nitafika. Kwa hivyo mimi nakungoja na Mungu wa mbinguni anakungoja. Nataka niombe na wewe hapa kwa madhabahu. Nataka niombe na wewe hapa kwa madhabahu ili ya kwamba usije ukakosa hapa kwa madhabahu kufika, mtazamaji. Nataka tu niombe na wewe nikiwa hapa kwa madhabahu na Mungu naye akaweze kutawala. Let us pray together. Nimeshakutangazia kwamba make sure ya kwamba umefika. Make sure umefika. Kamera yangu ya pili inaweza ikakuonyesha mafuta haya vile yako. Mafuta haya vile yako itakuwa hivyo bwana, wa mama kwa wazee, watoto kwa wasichana, hapa kila mmoja atapata mafuta yake. Mafuta haya kuna ya biashara, kuna ya kuvunja madhabahu ya kishetani. Nia yangu mimi kama Nabii Jeremiah ni ku make sure madhabahu yote ya kishetani yamevunjika na Bwana ameweza kutawala. This is a lot. Hii ni nyingi na bado kuna ile ingine. Hii ni sehemu tu, ni sehemu tu ya madhabahu, ni sehemu tu ya mafuta ambaye nimeyaweka hapa kwa ajili yako. Kwa hivyo mtazamaji, bila kuharibu wakati, Mungu wangu akubariki, Bwana atende wema, Mungu akawe upande wako, naye Mungu wa Israeli akatawale. Mwelekezi wangu ataendelea kuonyesha vipindi vile vingine. Mtazamaji, purpose ufike, hata kama kukoaje, make sure umefika, kwa sababu huu ni wakati wako. Usikubali mwanadamu, usikubali shetani mwenyewe, usikubali maroho ya kuzuie vile unastahili kufanya. Wale mnasafiri, mtoke mapema, mfike huku saa 8 usiku, wengine saa 7. Kanisa ifungwe, maana watu wanaingia tu kutoka all over. Na wewe ambaye unataka kuja kanisa mapema na labda mahali umelala, mahali huko hawezi toka saa 10, chomoka tu kuja kesha hapa. Ukisha kesha hapa asubuhi tuingie na Bwana atatawala. Wale wagonjwa make sure mmefika. Wale mmedharauliwa, wale mnaona tatizo lolote, make sure umefika. Let us pray. Baba, naomba safari njema kwa sababu ya watazamaji. Baba, naomba hata ibada hii tunaiweka mikononi mwako. Tunajua yule adui ana furaha, lakini nguvu zako siwe nyingi na uwezo na mamlaka kwa ajili ya utukufu wako. Neema yako itoshe, ushindi wako uonekane, kwa sababu wewe ndio Mungu. Baba, ni asante kwa sababu nimetengeneza barabara. Ninawaombea Bwana wasikose fea, wasikose dhabihu yako ya kutolea, ili wanapokuja kuvunja madhabahu iwe yes and amen. Baba wabariki, Baba wainue barabara yote na itengeneza katika jina la Yesu. Amen. May God bless you so much. Chukua nafasi yako hiyo, umake sure umefika. Mama mmoja akaniambia aliuza kuku akakuja ibada. Na wewe sijui kama utauza mbuzi ama utafanyaje, lakini make sure umefika. Ibada ya kwanza saa 11:30 asubuhi na mapema. Na tukiwa saa 11 asubuhi mapema tutamaliza pale saa, I think saa 1 nitakuwa nimeanza kupandisha watu kwa madhabahu, na saa 3 tutakuwa tumemaliza. Alafu tuingie ibada ya pili kuanzia saa 4. Maana wale wataingia saa mbili mbili wote watakaa kule nyuma, kwa sababu nitakuwa tayari nimeanza ibada hapa. Vijana wanasema uwai mapema. Vijana wanasema uwai mapema. Wenye anointing wanasema Roho wa Bwana akuongoze ufike. God bless you.
Bye bye. Hata wachungaji wale ambao mnaweza muje ibada ya mapema, mkishapita ibada ya mapema mpate hii neema, mpate hii upako, mpate hii ushindi, mwende nayo kwa kanisa lenu. Wale mko Nairobi na vitongoji zake, Kiambu, Thika, unaweza kukimbia asubuhi ukakuja ibada, alafu ukikuja ibada ukitoka hapa saa 3, ibada yako labda inaanzanga saa 4, ukafika pale ukiimba zile nyimbo tumeimba hapa, nguvu ikashuka, ukaona mkono wa Bwana. Mungu akubariki.